Costi alikutana na kipimo ambacho sio saizi yake. Unajua Costi pamoja na tunazungumzia huwa anakuwa mshindani, lakini msimu huu hayuko bora kama misimu mitatu ambayo imepita. Watu unajua analisana.
Ndio.
Maana yake wewe unacheza na bingwa mtetezi finali, utakuwa na finali mbili.
Una fainali ya kwanza ambayo nusu fainali na bingwa mtetezi, alafu na ambayo utaenda kucheza naye pia.
Ya huyu bingwa mtetezi ya kumtoa, utaenda kushindana naye. Kwa hiyo Azam msimu huu mpaka sasa hivi ukiona haraka sana, lakini ukimwangalia kwa ushabiki huwezi kumuona. Yaani Libasse ni mtu ambaye anaweza kutengeneza nafasi pasi na kuangalia performance ya timu ya muda huo. Duke Ogabu anaiangalia ile Yanga, akiangalia nyuma nikitoka mimi namba 6 kuna Aziz Andabwile,
Nani anaingia? Kweli anaweza akabato huyu?
Max Nzengeli, na nikitoka mimi nyuma yangu kuna Buba Jammeh.
Anaingia nani? Young African anakwenda kulichukua ikombe kwa mara nyingine tena. Msimu huu atakuwa amekutana na mechi ngumu kabla ya kwenda kulichukua.
Kwanza kabla ya hapo kumbuka nina fixture ligi. Na sasa wanatakiwa waombe dua lile bunge la Jamhuri ya Simba lisije likakamake, lile kikaga ikija ofa tu asubuhi mapema. Leo tunamkumbuka Azizi. Yaani kuna sehemu Azizi anasema subiri kwanza. Mimi nishatoa pasi tatu.
Alafu hazijafanya kazi. Hebu nipige basi.
Mimi napita pale pale, wewe nguvu anazo. Shamfunga bingwa mtetezi, maana yake ile motivation si unaweza sasa huyu.
Unaipata kwamba mimi nimemtoa bingwa mtetezi.
Huyu naye kama mimi miaka minne hana ile kombe. Tu tukangaike naye tu.
Yaani huyu na mimi wote sawa tu.
Unapofungwa goli la kwanza na timu ambayo imekuzidi uzani, hakuna tena cha kusubiri. Na hapo sasa ndo mvua sasa ikaanza sasa.
Mzigo unaongezeka.
Kwa hiyo tukatoka na mwamvuli nje baada ya kujificha ndani ya chumba.
Mohamed Makawila ndani ya Serenity Sauna. Sasa Makawila ujue pale Kariakoo pale kuna mtu mmoja anambia yule kaka ile body.
Sasa unataka ndugu yangu mpaka niwe kama mwenzangu?
Na unapendaga?
Unataka niwe kama ndugu yangu? Hapana. Mimi bwana napenda kidogo kustua stua mwili kidogo ile. Unajua vijana anaweza kujaribu vijana na muda mwingine kwa naye jitetee kidogo, usiku umekatisha sehemu kuna chochoro Temeke huko.
Mazoezi nini? Hapo hivi unakaza kidogo.
Kitu yake kuona yana na wewe unataka kama tutachukua muda utakuwa nenda mwingi.
Makawila, mbona kama umepoa sana leo vipi?
Tuna game na Azam leo, tunacheza leo huyu ndugu yangu.
Wewe kila siku una vibe ukicheza na Azam.
Leo tunapiga na Azam. Na Azam sasa hivi sasa baada ya mchezo wa jana maana yake kazi ipo kweli kweli. Kuna mtu ambaye Azam kamfunga msimu huu, anaona huyu nikienda sasa nikachukua huyu. Timu iliyotangulia finali msimu huu Azam kashaifunga.
Nani namtamanisha Azam?
Sasa Azam mwenyewe anaona wewe ujue hii inawezekana msimu huu, kwa sababu huyu tunacheza naye leo huyu tofauti na yule, tukimbabua huyu tukipita hapa kuna kitu tunaenda kumtoa yule.
Ndio. Inawezekana hii. Na yake kipimo kimetosha kumtoa yule.
Sasa ukishamfunga bingwa mtetezi maana yake ile motivation si unaweza sasa huyu huyu naye kama mimi miaka minne hana ile kombe, tu tukangaike naye tu.
Wacha wewe. Unaipata kwamba mimi nimemtoa bingwa mtetezi. Yaani huyu na mimi wote sawa tu.
Sasa haiwezi kuwa sawa, inawezekana wewe nao makombe mengi kuliko wewe.
Yaani kwa miaka minne hii.
Lakini kwa miaka hii minne maana yake sisi wote ni wakosaji. Kwa hiyo Azam leo naye ataenda na mahesabu za kwamba nikafie uwanjani, finali yangu ni huyu ndo mgumu huyu.
Sawa sawa. Tutafia uwanjani yani. Na ukizingatia wote kama walishakosa kwenye ligi sasa.
Mbona kuona asa kwa nini una PhD?
Hapa naanza kuelewa. Nitoe wapi ndugu yangu?
Maana unaelewaga haraka ni. Yaani Azam sasa leo mechi itakuwa ngumu kwa sababu hiyo.
Kama Makawila kumbe.
Azam anajua kabisa kwamba nikipenetrate hapa.
Mechi iliyobaki ni moja naweza nikawa bingwa.
Hiyo yani alafu sasa naenda kucheza naye ndo mgumu zaidi, maana huyu ndo karibu mara mbili mara tatu ananizuia huyu kwenda kuchukua ile kombe.
Lolote litatokea.
Hiyo ndo Yanga Afrika sasa, kama angekuwa wenzetu. Maana kana bana, sikiliza, hawa wanaweza kuchagua kiungo kimoja tu nikaangana shingo mpaka jioni basi mshindi mimi. Ushaelewa sasa?
Hata tunaweza kuelewa. Kumbe utata wa mchezo wa leo ni kwamba yani hata yule unaicheza naye wewe anamtamani pia yule kwanza. Kwanza akamfunga.
Yaani hata ndo maana yake.
Pili wakikutana finali wote wakosaji ndani ya misimu minne.
Ndo maana yake. Yaani Azam leo anajua nikipita hapa huyu unaweza kwenda kuchukua hili.
Tunawezana bwana huyu. Yule mimi namuweza. Unakuwa umemtoa mkubwa zaidi.
Basi sasa basi ushaelewa. Kwa hiyo mchezo wa leo mimi nautazama kwenye sura hiyo, ndio maana naona uamkaji wangu kidogo umekuwa mapema zaidi sababu nilikuwa na tasbihi na utauradi kidogo.
Hapa sasa nimekuelewa. Kama umemwagiwa maji. Wewe inasaidia? Kwa wewe hapo.
Imani yangu sasa hii si imani.
Hiyo imani yako.
Imani.
Jana ndio akampiga mtu yule Costi kapiga goli 4. Costi kama hawapo uwanjani hivi.
Costi alikutana na kipimo ambacho sio size yake. Unajua Costi pamoja na tunazungumzia huwa anakuwa mshindani, lakini msimu huu hayuko bora kama misimu mitatu ambayo imepita. Watu unajua analisahau.
Ndio.
Sasa watu wanataka Costi icheze kama vile ilivyotoka sare ya 2-2 na Simba mwaka jana. Costi sio ile ile, Costi imedrop, lakini pia lazima tukubali kwamba kuanzia dirisha dogo kuja hapa Simba imeimprove tofauti na timu ambayo ilikutana na Costi mwaka jana. Yaani kuna kitu kimeongezeka. Simba kuna mtu mmoja ndiye Libasse Gueye.
Alafu ngoja kabla hujamzia Libasse Gueye, mbona kama wana Yanga mchezaji kama ile wanatuma salamu hivi.
Kama nisikilize ninachokwambia kwamba unajua Libasse kama ukiangalia ukitaka kumwangalia yani ana nini ndani ya uwanja unakiona haraka sana, lakini ukimwangalia kwa ushabiki huwezi kumuona. Yani Libasse ni mtu ambaye anaweza kutengeneza nafasi pasi na kuangalia performance ya timu ya muda huo. Yani wakati timu ipo kwenye hali ya chini, yeye anaweza kutumia uwezo wake binafsi akaitengeneza nafasi, kama sio kuscore basi akaenda kupiga pasi ya mwisho. Uwezo huo ana. Yani ukiangalia goli la jana la Coast ambalo kwangu mimi ndio lilienda kuharibu mpango wote wa Coast wa mechi.
Lile goli anaenda kufunga Libasse ni sehemu ambayo Coast hakutegemea kama mchezaji anaweza kupiga pasi sehemu ile akalazimisha kupita mwenyewe.
Alafu akaenda kuipokea mbele.
Yaani hesabu zao walikuwa wanajua kabisa kama mtu anachukua mpira ataenda kupiga pasi kwenye sehemu elekeza kwa mtu. Maana wao akili zao nyingi zikaza kwenye kuwakaba watu kwenye njia, wakati ule wanakuja kustuka Libasse ipo kwenye box. Akaja kupiga impossible engo hapa hapa.
Na mali
Hata Nyanda naye ukimwangalia shape yake aliyokaa alikuwa anafikiri kwamba mpira ungeweza kwenda curving, yani upande wake wa kulia kipa.
Na hata alipokuwa anaenda Libasse.
Yule basi, yes, yule basi akaja akapiga hapa pashimoni hapa. Kamba kwanza. Kwa hiyo unapocheza na timu kubwa kwenye mechi ambayo ili uende lazima ushinde. Hakuhitajiki sana, hakuhitajiki nini? Maana yake unapofungwa goli la kwanza na timu ambayo imekuzidi uzani, hakuna tena cha kusubiri. Na hapo sasa ndo mvua sasa ikaanza sasa. Kwa hiyo akatoka na mwamvuli nje baada ya kujificha ndani ya chumba. Wanategemea mwamvuli sasa.
Koko za laoni kutoka na mwamvuli
nje. Yaani mvua inanyesha huko ndani unasema chumba kinavuja, unachukua mwamvuli unatoka nje.
Unafanya nini nje?
Afadhali iko chumba kinachovuja kidogo kidogo, unaweza kuchukua hata beseni ukaweka.
Kwa sababu nje ukitoka yani obvious inashuka yenyewe.
Kama hujaloa kichwani utaloa kwenye miguu.
Ndio.
Ndio kwa hiyo basi Kosa alipotoka nje tena ikawa tena wenyewe wamelala tupo kwenye baridi. Simba tena wanaweka wanavyotaka wao tu. Cha tatu, cha nne. Hata pale unalaumu vile. Ukiangalia Coast uzani wake ni tofauti na Simba. Lazima tukubali kwamba yes of course Simba msimu huu kutoka dirisha dogo mpaka hapa timu yao imeimprove mno na ni washindani wa kweli. Na ukikutana nao kama utakwenda na hesabu na yeye anazungumza. Kama hutaki kuyaona yale basi anazungumza. Kuna unasema possibility kubwa kukutana nao, utakutana naye basi.
Yaani kama ngoja.
Au tushakutana nao kwa sababu hata sisi tushakutana nao hao.
Libasse.
Yupo. Na mziki uliuona siku ile bado tulicheza nao pale Zanzibar mechi ya kwanza. Sare yenyewe ndio ile Mama Njala, ile Mama Njala kitumbo kulogola ile. Ndio tunatoka bila bila.
Umsemo na maana gani? Mama Njala kitumbo kulogola.
Si hoja kaja ndoni. Si mnaimba ile mletea chakula. Sare yenyewe ndio hivyo unaambiwa yule babu mtu mzima akatuma utu uzima wake. Nasoro Mwichino pale basi anamchukua Shabalala mpaka tena mate atoki. Sasa unaona yule mtu yule anajua mpira yule Chagamba. Kama yaani jamaa fundi unajua mpira. Kama kumwangalia yaani Simba katika wachezaji hatari ambao wanaweza kutengeneza nafasi pasi na kuangalia timu ikiwa inacheza kwenye ubora gani. Maana timu kuna wakati unajua mnacheza mko wote mpo kwenye mawazo ya kushambulia na mnakwenda speed. Kuna muda mnakuwa nyinyi mmelala. Pata sasa yule jamaa sasa mpo chini, yule jamaa sasa utakuja kusuka pap. Kachukua mali kabisa kantuka ondoka
peke yake yani. Bila
Nakwambia yule kama angeondongekuta yule Chama yule.
Wa nyuma Nakuletea.
Wa wewe nenda kokote. Sababu Chama ilikuwa kipindi kile kwa Chama wewe kokote nenda kokote. Mali tafika tu. Kwa hiyo ungekutana na Chama yule. Ndio maana nakuta Libasse sasa hivi ana shine sana kwa sababu anajua jinsi gani wakati gani watu wanategemea watapiga pasi, hata mimi niende nikaliski. Unajua mshambuliaji ambaye huwa ana riski kwa watu watatu anasema nasikiliza, nishatoa pasi tatu hazikuzaa matunda. Hii ngoja nijaribu kupita mwenyewe. Huyo ni mchezaji hatari sana ambaye muda wote anaweza kukupa kitu, na hii ndio sifa ambayo unaona sasa sisi Yanga mpaka leo tunamkumbuka Azizi. Yaani kuna sehemu Azizi anasema subiri kwanza. Mimi nishatoa pasi tatu.
Alafu hajafanya kazi.
Mimi napita pale pale, yeye nguvu anazo, ana skills, ana speed.
Power.
Na ukimwekea nafasi ya kupiga ndio usiseme atapiga kevo, atapiga mchi. Na uwezo wa kulenga goli pia anakuwa nao. Kwa hiyo
Na ikidondoka kwenye ile milingoti mitatu.
Huyo sasa ndio basi. Kwa mimi na mtazamo wangu ninavyomuona. Kwa hiyo Simba sasa hivi timu yao ni imeimprove kitu. Ukiangalia Mpanzu hata alivyoanza msimu sio sasa hivi ambavyo yupo. Kwa hiyo wana option nyingine ya kushambulia kutoka pembeni ambayo imeongezeka nguvu. Of course Mpanzu karudi sasa hivi, lakini ile basi ndio unamuona na shine kwa maeneo ya katikati. Chama yupo anaweza kuongeza ile tunasema ni ile brain ya mpira, akawasaidia kina Maema na wengine ambao wanaweza kuwa na uwezo wa speed ya kukimbia na skills za kupiga chenga, lakini yeye Chama anabakia kuwa kama ni mtu ambaye wa kusupply mipira kwenye sehemu ambazo timu pinzani inakuwa haitegemei kama mipira itaenda kwenye wachezaji kwa muda huo. Kwa hiyo Simba wana kitu cha kujivunia, na sasa wanatakiwa waombe dua lile bunge la Jamhuri ya Simba lisije likakaa make lile kikaga ikija ofa tu asubuhi mapema. Ile bunge lile Yaani lile nikishaona kikao kimekalika na kuna tetesa mchezaji kuondoka.
Hawacheleweshi. Anauzwa.
Kama mchezaji alikuwa na Yasiri Yanga kwenye kupata matokeo, mimi nasema alhamdulillah. Ataondoka tu wala waache hela. Wale kwa jambo la kwa. Yaani waache hela, uambiwe kuna ofa imekuja bana, atakuwa mzigo kwa bilioni kama Yanga imekuja si bilioni ngapi imeachwa. Wao wanang'ata asubuhi tu.
Sawa. Sasa tuzungumze kitu kimoja. Leo ni Mzizima Dabi wanasema, ni Dar es Salaam Derby. Young African anakaribishwa na Azam FC pale CCM Kirumba Mwanza ile. Ukiangalia Azam kwa kifupi sana, unaona watakupa mchezo wa namna gani? Ukiacha na mchezo mgumu kama ambavyo tumezoea kusikia watu wakizungumza, kipi ambacho unakitegemea ukiona ukiachana na mchezo mgumu?
Kwanza inategemea na Fei atamkaje. Maana mimi bwana yule Faisal sasa hivi inaonekana kama anahitaji kuifunga Yanga, na unapoifunga timu kubwa maana yake na wewe ile tunasema ile status yako inazidi kuongezeka. Kwa hiyo Fei kama anaamka vizuri, ushindani dhidi ya Azam unakuwa mkubwa sana, na kama umejaribu kuangalia Chagamba hata katika michezo ambayo Azam amecheza msimu huu ya derby mechi tatu, Of course Simba amecheza naye mechi mbili, Azam na Yanga mechi moja. Zote unaona zimekuwa ngumu kwa sababu Faisal yuko moto sana kwenye msimu. Yaani huwa anaamka vizuri kwenye michezo mikubwa mingi sana na amekuwa akisaidia sana Azam kwenye eneo la katikati na kwenye eneo la kushambulia. Unajua faida ya Fei akiamka yuko kwenye ubora wake, anasaidia kwenye option ya kushambulia na kuzuia, kwa sababu namba 10 yake mara nyingi anakuwa anashuka kwenye eneo namba 8 kusaidia kupush, na akikutana na James Akamiko ambaye yuko timamu hiyo siku na mentality akili zake zimetulia, kazi inakuwa ngumu. Kwa hiyo nategemea kuangalia wale wachezaji ambao mara nyingi huwa wanakuwa hatari Azam, wanamkaji kwanza kwenye mchezo. Afu, yani mchezo wa Azam na Yanga ukiuzungumzia nje unaweza kuzungumzia kulingana na uzani mkubwa ambao Yanga tunao, unaweza kusema ni mchezo ambao Yanga tunakwenda kupita na kuingia fainali. Lakini ikiwa ni ndani ya uwanja kama wachezaji wa Azam kina Sopu, kina Nado, kina Faisal wanaamka vizuri, inakuwa ni mchezo mgumu sana ambao mimi binafsi nategemea kusubiria dakika 90 ndio zinipe majibu zaidi. Lakini kwa sasa manake nitakuwa na dua la kishabiki kwa sababu Yanga ni timu yangu, nitahitaji Yanga iende kashinde ili iende kakutana na mnyama fainali, lakini ndio lazima ucheze na Simba tena ukipita hapo.
Sawa, lakini kuna jambo moja nataka nikuulize. Matokeo gani hautarajii kuyaona leo? Yaani ukiyaona utashangaa.
Ni matokeo ya Azam kufungwa zaidi ya goli 2.
Azam kufungwa
zaidi ya goli 2, yani Goli 3 kwenda mbele nitashangaa sana.
Ndio utashangaa.
Na Yanga kupoteza, yalisema Yanga kupoteza kirahisi dhidi ya Azam. Hayo ni matokeo mawili ambayo
Ama unayo kupoteza dhidi ya goli 2.
Mashallah.
Nzuri.
Yani nitashangaa yani kwa nini?
Tuendelee.
Yani nitashangaa yani Azam kupoteza zaidi ya goli 2 na Yanga kupoteza kirahisi. Maana Young Africans vyovyote itakavyokuwa, sisi ni mabingwa na sisi ndio timu kubwa Tanzania. Kwa hiyo tunaweza na hata ukiangalia nje ya uwanja maana yake atmosphere itatubeba pia sisi. Lakini kwangu mimi mchezo wa Azam FC vitu vitakavyoshangaza ni hivyo tu. Vingine vyovyote yani sitoshangaa kuona imekwenda kwenye penalty, sitoshangaa kuona Yanga kapoteza mchezo, sitoshangaa kuona Azam kapoteza mchezo 1-2, 2-1. Yani hivyo ni vitu ambavyo kwangu mimi vitakuwa ni kawaida kwa sababu Azam na Yanga hajapishana sana kwenye uzani wa wachezaji moja moja.
Yaani matokeo yote yatakayotokea.
Of course yes, sisi Azam tunawazidi kwenye mipango ya kucheza mchezo. Sisi mipango yetu inakuwa ni mikubwa zaidi kuliko Azam, lakini ukizungumzia uzani wa mchezaji mmoja mmoja, kama kikosi cha Yanga tunapata nafasi ya kuzama Azam, tunaenda kwenda kuibua madini kati ya wachezaji watano tukachukua tukaja kuwatumia kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo kwa uzani wa timu kwa mchezaji mmoja mmoja, of course Azam na Yanga wanaweza kuwa 45 kwa 55. Kwa hiyo hizo asilimia haziwezi wewe kukupa picha kama vile Simba anapocheza na Coast au Yanga ilikuwa anacheza labda na Mbeya City, Hauelemei upande mmoja sana.
Muzani hauelemei upande mmoja.
Kwa hiyo ni 50-50 yani. Of course sisi tunahitaji matokeo zaidi kwa sababu tunahitaji kutetea ubingwa, lakini kazi haitakuwa nyepesi kwa sababu tunaenda kucheza na timu ambayo pia ina uzani mkubwa wa wachezaji mmoja mmoja ambao mimi naamini ni wachezaji bora. Unamzungumzia James Akamiko, kina Faisal Salum, kina Abdul Suleiman Sopu, wakina Idi Nado, na wachezaji wazuri ambao wana kina Nassor Saadun wanaweza kuiamua mechi muda wote. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana, na inategemea wanajeshi wetu wakapambana na sisi tukaunge mkono kuanikiza wale ambao watakuwa pale Mwanza ili twende tukamtoe Azam, baadaye twende tukacheze na jinamizi mwenzetu tukapambane naye kwenye fainali.
Kama umemuelewa vizuri Makawila nilivyomuelewa mimi ni kwamba kitakachosababisha mechi ya leo ngumu ni kwamba jana aliyeshinda mchezo wa kutangulia fainali ni Simba. Halafu Makawila akiwa kama shabiki wa Young African, yeye anakwenda kukutana na Azam ambao Azam msimu huu amemfunga Simba. Azam anapata morali ya kwamba kama tukimfunga Yanga mwenye kombe mkononi, yule sisi tutapambana naye. Kwa hiyo ukizingatia pia ndani ya misimu minne Azam hana fainali ya FA, nikimaanisha hana kombe la FA, na Simba pia hana kombe la FA. Kwa hiyo watakapokutana wao wawili, Azam na Simba, ni kweupe, yoyote atakayeshinda ni sawa. Lakini Young African akimpiga Azam, unatamani kukutana na Simba?
Hakuna option nyingine. Mbona unanipa machaguo? Yaani unanipa nafasi ya kuchagua kitu ambacho hakina nafasi ya kuchagulika.
Aya, si bado option ipo, jivunje.
Yaani nisikilize, Hiyo ni dharau. Yanga Unajua?
Jivunje.
Yaani ilivyo kawaida kwenye football. Ukiwa unacheza nusu finali na bingwa mtetezi, kuelekea finali maana yake wewe unacheza na bingwa mtetezi finali utakuwa na finali mbili.
Una finali ya kwanza ambayo nusu finali Alafu na ambayo utaenda
ya huyu bingwa mtetezi ya kumtoa. kushindana naye. Kwa hiyo Azam msimu huu mpaka sasa hivi ili achukue ubingwa huu wa CRDB Federation anataka kucheza finali mbili.
Ya kwanza ni ya leo.
Hii ni finali tena, hii inaweza ikawa ngumu kuliko hiyo ambayo anakwenda kukutana nayo. Na hiko ndo ambacho nakwambia, na wasiwasi wangu ni kwamba Azam anajua kabisa kama finali ngumu zaidi ya msimu huu kulipambania ile kombe ni hapa kwenye kumtoa Yanga.
Kule atapambana.
Sasa wewe unanipa option ya kuchagua wakati Simba kashatangulia finali. Hakuna option nyingine. Twende tukapambane tushinde mchezo tukakutana na Simba.
Na Libasse. Maana kuna Simba afu kuna Libasse.
Hiyo ni kweli. Yaani kuna Simba afu kuna Libasse. Libasse bwana akiamka vizuri anakuwa na balaa yule.
Kuna mtani. Lakini Azam mimi nikiangalia yule Ibenge mbona mnamweza nini?
Mechi kubwa. Ibenge hawezi kumuweza.
Asumbue ni lini?
Huwezi kusema unamweza. Wewe unazungumzia Muungano Ibenge huko kwake Kongo huko. Sasa Muungano Ibenge alikuwepo pale.
Ah, kuwepo kumbe.
Mapinduzi alikuwepo. Si timu imeenda na watoto kule. Huyu watu anajisaulisha unajua. Hata tumecheza na sisi unajua ya Mapinduzi ile tofauti na Azam nakutana kwenye mashindano haya unajua. Kwa sababu mashindano haya unajua Mwalimu Ibenge anakuwepo kwenye benchi. Yale mashindano haya alikuwa anaenda kocha msaidizi wa Azam, Ibenge anafanya mambo yake.
Na kwenye ligi je, ilikuwaje mara mwisho mlikutana?
Si pacha ile.
Mmepiga pacha kumbe.
Ile pacha.
Ligi ya leo ngumu.
Tulinyuma kitunguu jioni tukanyuma kitunguu kile. Dakika 92 cha Dube kile na alikuwa na jioni.
Ah, Alafu mlikuwa uani. Mlikuwa uani.
Na hiyo yenyewe naizungumza hiyo. Pasi 100 tuyapiga hiyo.
Mlikuwa mko uani.
Kwa masiara muda wote tunalinda. Ibenge anafabia juu kule kule ndo alama na press juu.
Lakini tukumbushane yule kocha hayupo aliyekuwa anawaweka uani dhidi ya Azam pia.
Ambaye alikuwa anaweka uani dhidi ya Azam kwamba sisi hatuna mabadiliko makubwa Chagamba. Hatuna mabadiliko makubwa yani usema kocha yani kuna mabadiliko makubwa ni kocha alivyoondoka na sababu ya kiuchezaji hamna.
Kipi unakitamani? Finali ipi unaitamani?
Yanga na Simba.
Unaitamani eh?
Kuna kutamani na kuomba, sio kanichanganyia mada hapa. Ngeja kwamba unaomba.
Kutamani si ndio kuomba?
Kuna kutamani na kuomba, wewe unachanganya.
Yaani natamani na kuomba.
Kutamani si jambo la nafsi tu, kuomba namshirikisha Mungu.
Ah, okay, hii ni nafsi peke yake.
Vipi? Kutamani jambo la nafsi tu.
Ila kuomba lazima uombe Mungu, Mungu niletee hawa.
Unamshirikisha Mungu. Sasa mimi kwa sababu Simba tayari kashaenda, sina chaguo.
Hakuna namna. Kama utafanikiwa
Nikifanikiwa kumtoa Azam FC, maana lazima niende nikacheza na Simba. Kwa of course nafikiri moja kati ya fainali ambazo pia zinaweza zikawa ngumu au ubingwa wa CRDB Federation ambao unaweza ukawa mgumu kwa Yanga Afrika ni huu wa msimu huu.
Na nafikiri ya kwamba kama Young African anakwenda kulichukua ikombe kwa mara nyingine tena, msimu huu atakuwa amekutana na mechi ngumu kabla ya kwenda kulichukua.
Kwanza kabla ya hapo kumbuka nina fixture ya ligi kuu ambayo nina ngoma ngumu.
Azam huyo huyo.
Ya Azam yupo na JKT na TRA.
TRA.
Ukitaja timu 7 au timu 6 za juu hao wote wapo. Yanga Afrika, Simba Sports, Azam, Singida Black Stars, TRA, JKT.
Azam, Singida, TRA.
Huo msimamo wa ligi kuu hiyo sasa huo. Alafu huku kwenye CRDB Federation unakutana na Azam. Ukitoka hapo unageuka tena na Azam, unaitaka na ligi kuu itetee.
Alafu unakutana na Simba.
Na ukipita hapo unakuwa una mchezo na Simba Sports.
Alafu finali.
Baadaye iwe kabla ya kufikiria finali kwanza una JKT Meja Isamuhyo, alafu una TRA.
Salamu alaikum.
Yaani ili Yanga achukue ubingwa ana mchezo na Azam, ana mchezo na Azam, ana mchezo na TRA, ana mchezo na JKT, ana mchezo na Simba.
Makombe mawili.
Haya makombe mawili ya msimu huu lazima wachezaji wachuliwe sana ugoko wakifanikiwa kuchukua. Yaani tuwape maua yao Yesu, kwa sababu wakati wewe unafikiria hii nusu finali ya CRDB, kuna mawazo mengine ya mchezo wa ligi kuu Amani Complex.
Yanafikiria ligi kuu. Azam huyu huyu, alafu ukiachana na Azam ana JKT huyo. Lakini mbona Simba hesabii zake?
Yaani kama ikifanikiwa sasa Simba na mechi ngumu moja tu, Singida Black Stars, na wenyewe wakiwa ugenini performance yao wewe inakuwa poor performance mara nyingi.
Wanakamia hivi.
Anakuwa kawaida akiwa ugenini Singida. Singida akiwa kwake. Nakwambia hii fixture ya Yanga msimu huu Chagamba. Kama tukifanikiwa kuchukua makombe mawili ni moja kati ya msimu ambao ni kwa sababu hawa wachezaji wamefanya kazi kubwa katika muda mdogo.
Unatakiwa kufanya paredi kubwa.
Unajua dirisha pale mwanzo tulivyoanza msimu hatukuanza vizuri sana. Na sajili zetu za dirisha kubwa ni sajili ambazo hazikufikia malengo ambayo Yanga Afrika tulihitaji. Kwa hiyo imebidi tutumie wachezaji wale wale ambao tulikuwa nao mwaka jana kupambania mataji haya ambayo tulikuwa nao. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofika, kwangu mimi wachezaji wa Yanga hawa ambao msimu karibu wa pili au tatu tunao, kazi walioifanya sina deni nayo Chagamba.
Hawadai.
Mpaka hapa tulikofikia wamefanya kazi kubwa sana, kwa sababu wale wakina nani ndio wametuchanganya sisi, wale wakina Barakonte kina ndio tumeturuga sisi, kina Ndibo Boyeli wale, na maana wale wameshindwa kuwa wasaidizi juu ya wenzao.
Andy Bobo Boyeli.
Kwa hiyo Max Nzengeli anatumika zaidi ya jezi ya timu ya kijiji.
Inabidi zitumike tena silaha zile zile.
Unajua jezi ya timu ya kijiji inafuliwa, inakamuliwa, inakupuliwa, inakupuliwa, ianikwe, ianikwe ili kesho kachezewe tena.
Inakuwaje?
Lakini kama wale kina Ndibo Boyeli kuja kuperform, maana yake tungekuwa tuna rotation mzuri sana.
Maana yake wangewapumzisha hawa.
Unaona kina Pacome wanafanya kazi kubwa sana. Na ndio maana nakwambia ni kazi wanafanya kina Pacome na kina Max. Kama unataka kuiangalia, of course ukiniuliza mimi Yanga Afrika mchezaji namba 1 sasa hivi nakwambia Djigui Diarra, Duke Abuya. Hao ndio mbili tatu tatu bora.
Uko sahihi.
Hao ndio baadaye ndio wanakuja kina Pacome, kina Okelo, kwa sababu Duke Abuya nafasi ya kupumua tu akiwa uwanjani, nafasi ya kupumua ni kupumzika akiwa uwanjani na kuana. Hata wale mahojiano walisema siwezi kuchoka kwa sababu kuna watu wanategemea. Akuzungumzia baba yake na mama yake wala watoto wake wala ndugu zake. Ila anazungumzia mashabiki wa Yanga Afrika kwamba anatutegemea sisi tu perform ili Yanga ipate matokeo. Ndio maana nakwambia siwezi kuchoka kwa sababu nyuma yangu kuna watu wananitegemea.
Wananitegemea. Ndio.
Sasa kwa sababu Waswahili wa mara nyingi wanasema wananitegemea, nafikiria nazungumzia Mamsa hapo nyumbani ndio akachukua, lakini Duke Abuya anaiangalia ile Yanga, akiangalia nyuma nikitoka mimi namba 6 kuna Aziz Andabwile.
Nani anaingia? Kweli anaweza akabato huyu?
Max Nzengeli, na nikitoka mimi nyuma yangu kuna Buba Jammeh.
Anaingia nani? Kweli ana mechi inamfaa?
Umeona sasa hiyo shughuli hiyo? Yaani wachezaji wanapata nafasi ya kupumua. Labda unaweza ukaniambia labda pale kwa Rube na Depo. Lakini mtu anaangalia nyuma nikitoka mimi kuna Sinki.
No.
Nafanyaje?
Unafanyaje? Yani mimi babaka ndo mimi niko uwanjani. Yani mimi nisijitume aje kucheza sinki?
Uongo.
Kwa hiyo hiki ndio kinachowakuta wachezaji wa Yanga, na ndio maana kama unataka kuangalia mpira kiufundi utabaki kila siku unalalamika Yanga performance mbovu. Yanga amefanya kazi kubwa sana Chagamba, na ukitaka kujua kwamba performance ya Yanga sio mbovu, wachezaji wanajituma sana, isipokuwa wanakosa muda wa kupumzika, wanatumika muda mrefu sana na kila wakati. Yanga hakuna matokeo yoyote ya mashindano yoyote ambayo kuna mtu amepata matokeo mazuri zaidi kuliko sisi msimu hapa Tanzania.
Na mnatumia silaha zile zile.
Zile zile. Ukienda kwenye ligi kuu ndio tumefunga magoli machache, tumescore mabao mengi, tumetengeneza nafasi nyingi. Sisi hao tuna pointi nyingi. Ukija kwenye SRB Federation ukiangalia mvua mabao tulifunga, tushampiga mtu goli 6, tushampiga mtu goli 5 mpaka hapa tulikofikia. Kwa hiyo bado tunapambana kwa kutetea makombe yetu, lakini ukizungumzia kama ukisema Yanga performance yake mbovu, maana yake wewe unaizungumzia Yanga kina Azizi, unazungumzia Yanga kina Pacome ambaye amefunga Simba goli 5. Bado unarudi pale pale, yani bado upo kwenye nation ile ile. Ndio, na hiko ndio kitu ambacho mimi nakifurahia, na ndio maana nikakwambia Chagamba, kama haya anayozungumza Hersi Said anasikia, basi inaonekana watu bakora za kiuno hazitoshi, wanataka kupiga bakora za macho. Kwa hiyo Hersi Said aandae nyundo vizuri ili usajili unapoanza. Na tetesi nilizozisikia ndugu yangu, Yanga Afrika iende kusajili. Yanga Afrika inaenda kukusanya wanajeshi wa kuja kuleta maafa katika soka la bara la Afrika.
Sasa, acha kuniongopea. Acha kuniongopea Makawila. Nataka tuanze na mchungaji Kapela Joshua au tunaanza na Brother Anthony?
Brother Anthony kutoka USA.
Hivi vipi kwanza eh?
Wewe mara moja nala simuelewi. Kati ya ushirikina ile micharazo ndege imepotea imeenda Ethiopia. Brother Anthony, ndege bwana amepoteza mara moja na ndugu yangu micharazo. Ndege imepeperushwa imetoa Ethiopia. Lakini mimi ninaamini au chai wao Sio muda mrefu.
Au sio muda mrefu.
Of course Brother Anthony ni mda wetu mkubwa sana Chagamba, lakini ni mwanafamilia mkubwa ambaye kwangu mimi nasema ni ndugu sasa hivi. Tumevuka kwenye level ile ya kufuatiliana mitandaoni, tumekuja kwenye maisha ya kawaida ambayo yanatengeneza undugu. Ndio kwa Brother Anthony ndugu yetu, ni familia mkubwa sana ambaye tunamshukuru, na wadau wengine wengi wana finance wote tunawashukuru, ni watu ambao wanatuunga mkono kwenye vitu vingi. Of course kuna kampeni yetu ya kuchangia watoto wenye uhitaji bado inaendelea, Tutakuwa Goba Center pale kwa ajili ya kwenda kuanikiza na timu yote ya finance, wakazi wa Goba, Mbezi, wapi tunakutana pale Goba Center siku hiyo, timu yote ya finance.
Tutakuwa pale Goba Center.
Sasa kama ulikuwa unamtafuta bwana mara moja, nimekutana naye, nitakutana naye wapi? Makawila nitakutana naye wapi? Masatu, Chagamba, wote tunakuwepo pale pamoja na cameraman Ramadhani Micharazo tutakuwepo pale. Kwa hiyo shout out sana my brother Anthony, ujumbe wako nimeupata, ni ujumbe mkubwa mno mno katika mwaka huu. Maana yake sasa kuna wakati wadau wanakulazimisha wewe uwe na mapenzi ya timu ambayo hauipendi. Kwa hiyo anavyokupush. Tuko pamoja sana, lakini my brother Eric kutoka Uingereza tuko pamoja sana. Mchungaji Kapela Joshua kutoka USA, lakini kuna mdau wetu mmoja yuko pale Mtoni anaitwa Madam Habiba, ni mdau mkubwa sana wa finance. Jana nikutana naye pale Kariakoo. Salamu zako nyingi sana.
Zimefika.
Tuko pamoja kutoka Mtoni, Madam Habiba, sisi ni pamoja. Unajua uzuri wa finance, hatuhitaji wewe uwe na madege siwe na magari iwe mdau wetu. Yaani kitendo cha kutuangalia kwetu sisi wewe una Support kubwa mno.
Support kubwa.
Kwa hiyo tunashukuru tuko pamoja na leo wana Yanga wote kwa imani zetu, lakini nitazielekeza sana imani mbili, sio imani hizi za kufanya ibada bila nguo hizi za kwa mtihani. Imani zetu hizi mbili kubwa za Wakristo kwa imani yao na Waislamu kwa imani yetu, tuiombee Yanga Afrika iende kashinde mchezo huu ili tukashuhudie bora. Na hiyo CTFF Yanga ikiingia finali, finali iende kwa amani kule Zanzibar, usipeleke kwenye viwanja ambavyo vinaweza kucheza dabi. Twende amani tuko tukamanuane kule, tukakimbizane kule. Sana sana.
Shukrani sana kwa kutufuatilia. Maana anaweka sana masharti huyu.